Haiwezekani. Yeah.
Na walijifunga wenyewe. Kwani Kayoko aliwafanya nini?
Eh?
Si walijifunga wenyewe?
Yeah, kujifunga maana yake umezidiwa. Kujifunga maana yake umezidiwa. Wakati unaokoa ikabidi ufunge kwako. Maana yake ni umezidiwa. Pressure ilikuwa ni kubwa. Unaelewa vizuri? Na niseme tu kwamba kitendo cha wanachama na mashabiki wa Simba kusema kuanza kujimwambafai mtaani kwamba mechi ya dabi tumejifunga wenyewe, mchezaji mbona kafunga nani Kevin Kijili, ni anguko. Ni anguko. Awareness ya fans wa Simba ni ndogo. Ninakuthibitishia, haiwezekani wewe unaanza leo eti kusema eti tumejifunga wenyewe, kwa hiyo pointi zimeenda kwa Simba, zimeenda kwa Yanga. Haya ni mambo ya ovyo katika soka la Tanzania, hasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Leo nataka kujisifia umejifunga. Hivi kweli ziko sawa sawa? Unasema nimejifunga mimi mwenyewe, alafu wewe unaongoza ligi, pointi umechukua wewe. Haya mambo ya ajabu sana. Na niseme tu kwamba hata mwenyekiti Mangungu kuna wakati mwingine hawa mafans hawa wanahitajika wapewe elimu. Haiwezekani fans mwenye ushawishi katika mitandao ya kijamii anakuja kuzungumza vitu kama vile tumejifunga wenyewe. Kwa hiyo pointi zimeenda wapi? Ni mambo ya hovyo sana ambayo nayaona mimi kwa upande wangu. Yeah.
Na kwa sasa ndo wanavyotamba kwamba wakishindwa kufungwa wanajifunga wenyewe.
Ni pigo na ni anguko kwa Simba. Lazima uangalie kwa nini tunajifunga. Je, tuna wachezaji wenye accuracy, wenye quality? Tunao? Shida ni nini? Kwa nini tunajifunga? Maana kama timu inajifunga maana yake kuna kosa ambayo imefanyika. Si ndio? Ulizidiwa kiubora, kiufundi ukajifunga. Ndicho ambacho kimetokea.
Joshua Mutale ni kama ameanza kujipata kwenye ligi. Kwenye mchezo wa mwisho alionyesha performance nzuri kweli kweli pamoja na Steven Desse Mukwala.
Binafsi mimi bado naona ni kawaida sana kwa Desse Mukwala na Budo Mutale. Naona kabisa bado ni level za kawaida sana, ni level za kawaida sana, na ni waonye wanaomfananisha Desse Mukwala pamoja na Dube siku ya Jean Baleke. Hapana, bado Mukwala hajatuonyesha kile ambacho hicho kuwa nacho ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, tofauti na wale ambao wanaofananisha. Ni kuwakosea heshima Jean Baleke pamoja na Dube, yani kwamba leo namfananisha Mukwala na Dube. Hapana. Kwa kitu gani? Kwa kitu gani ambacho amekifanya Mukwala nchi hii?
Wanasema hadi sasa Dube hana goli, Mukwala hana goli.
Hata kama leo nawaambia wana Simba wao wenyewe, Kibu Denis msimu uliopita alikuwa na goli moja tu. Kwa nini alikuwa ni mchezaji potential ndani ya kikosi cha Simba? Ana goli hili, lakini alikuwa ni potential ndani ya kikosi cha Simba, na wao aliwakosea, na wao yani tazama hicho kitu. Yani Kibu kawakosea Simba, afu Simba wamemsamehe. Kwa nini? Quality yake aliyokuwa nayo. Umeelewa vizuri? Quality yake aliyokuwa nayo ni kuwakosea heshima watu ambao wameshafanya vitu kabla ya Mukwala. Haiwezekani. Haiwezekani. Haya mambo ni ya kupigwa vita kabisa. Haiwezekani unasema kabisa eti Mukwala si nani eti kamzidi Dube, haiwezekani. Kwa kitu gani? Huyu Dube na magoli yake mengi kayafunga. Si ndio? Huyu kina Shamba leo kamefunga mpaka timu kutoka nchi Ujerumani, hata kama ni mechi ya kirafiki, huyo Mukwala kacheza wapi? National team tu hana namba huko. Si ndio? Huu ni utovu wa nidhamu mkubwa sana ambao nauona kwa upande wangu mimi.
Tumzungumzie bwana mdogo Ladack Juma Chasambi. Kiwango chake kwenye mchezo wake miwili ambayo sasa kocha Fadlu baada ya kufanya rotation ya kikosi amemwamini na ni kama anamshawishi.
Binafsi naweza nikasema kwamba kocha Fadlu Davids si kana kwamba amemwamini bwana mdogo Ladack Chasambi. Ni mchezaji ambaye anacheza kwa sababu Simba hakuna watu. Kwa sababu Simba haina wachezaji bora katika eneo lake. Unanipata ninachosema? Mfano leo hii Jean Charles Ahoua angekuwa na mwenzie, Ladack anacheza wapi? Anacheza wapi? Kama kina Saidoni Wazonkiza alikuwepo na alikuwa hana namba. Ladack Chasambi ni kijana mzuri wa kucheza. Yaani ni mchezaji mzuri lakini sio mchezaji bora. Bado ni mapema sana. Na hata hivyo naona hawezi kufikia ubora. Bado ni wa kawaida sana. Anacheza kwa sababu Simba ina watu. Chasambi Yanga anacheza wapi? Tuulizane hapa. Yaani kama kule Dennis Nkane hana namba, huyo Chasambi anacheza Yanga? Hawezi kucheza, mchezaji wa kawaida. Shehe, Simba haina wachezaji bora katika maeneo mengi. Yaani Simba kabisa iletwe watu wa maana safari hii hapa. Unaficha Chasambi anacheza? Yaani unataka kufanya jambo la maana kabisa Afrika unamchukua Chasambi? Edwin Balua sio kweli. Maana yake ukimchukua Chasambi, Edwin Balua, kina Mutale si Yanga hawana namba wale.
Una kamba ndefu.
Wanakaa mbao ndefu tena za kudumu kabisa.
Kuelekea dirisha dogo, unakiona kikosi cha Simba hasa kocha Fadlu anapaswa kufanya maboresho sehemu gani au maeneo gani ya uwanjani, labda kwenye safu ya ulinzi, midfield ama eneo la ushambuliaji?
Yeah, kwa mimi ninachokiona ni kuweza kupata attack midfielder wengine ambao ni bora zaidi. Natamani kuona Kibu Dennis akipata challenge ya quality zaidi yake, kwa sababu ni mchezaji mwenye mishe nyingi lakini ana makosa mengi, ila anacheza kwa sababu Simba haina namna, haijapata quality zaidi ya Kibu Dennis. Lakini pia attack midfielder mwingine katika upande wa kushoto, naona kabisa kwamba kuna haja. Hatujajua kwamba Nabii Elia Mpanzu atakujaje, Nabii Elia Mpanzu atakujaje? Kumbuka hajacheza muda mrefu. Je, atakuwa na quality? Atakuwa na jambo jema ndani ya Simba Sports Club? Ni moja kati ya eneo ambalo natamani kuona kwamba watapata watu sahihi katika eneo lile, kwa sababu ukiangalia Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri, lakini lazima naye apate challenge. Haya makinda yenye ubora inabidi yaje yamfanye Leonel Ateba asiwe anatokea mbali, ila awe anatokea jirani katika kuweza kuscore. Kumbuka moja kati ya kitu ambacho Simba kinachowatesa zaidi kwa asilimia kubwa, hasa katika eneo la mwisho, licha kuwa anapata magoli, lakini bado amekosa watu sahihi wa kumfanya Leonel Ateba awe top scorer, awe ana uwezo bora kuweza kufunga, asitokee mbali. Ni kitu ambacho nachokiona kabisa kwamba kuna haja ya kuweza kufanyia maboresho katika eneo hilo. Lakini eneo lingine ninalolitazama ni kwamba Deborah Fernandez ni moja kati ya midfielder wazuri, lakini hawezi kukupa kitu kile kile ndani ya dakika 90. Kuna time anapotea kabisa. Maana yake nini? Kuna haja ya kuweza kupata mbadala wake, either au wacheze pamoja. Yusuf Kagoma ni mchezaji mzuri, lakini sio mchezaji bora. Inategemea na opponent ambaye unakwenda kukutana naye. Akikutana na opponent ambaye ni bora, anapita katikati mwanzo mwisho, anaweza kuigharimu timu muda wowote bila wewe kutarajia. Yaani muda wote utegemea njano nyekundu inaweza katoka kwa Yusuf Kagoma. Maana yake nini? Ni mchezaji mzuri lakini sio mchezaji bora ambaye anaweza akajua nini akifanye kulingana na opponent ambaye wako naye au ambaye anayecheza naye. Ndicho nilichokiona. Kuna haja ya kuweza kupata mtu sahihi pale, kwa sababu ukimtazama mtu kama Wesu Wesu daraja la kawaida kabisa Simba Sports Club, ukimtazama hata Yusuf Kagoma naye ni mchezaji wa daraja la kawaida kabisa. Simba usitembele nyota miaka ya nyuma. Soka kwa hivi sasa limebadilika, linahitaji wachezaji wenye class na quality ambao ni bora. Haya masuala ya kusema fulani na fulani na fulani, haya hasiwapingi wachezaji wazawa, ni wachezaji wazuri lakini sio wachezaji bora. Naomba nieleweke vizuri, ni wachezaji wazuri lakini sio wachezaji bora. Kama leo unawatumainia, hiyo hapo ni uongo. Yaani hiyo ni uongo. Hii Yanga imefika finali Confederation sio kwa nguvu kubwa ya wazawa. Hapana, ni uongo. Ni foreigners wenye quality na class ya hali ya juu. Ndio maana wakafika pale. Simba waliwahi shiriki michuano ya kombe la shirikisho, hawakufika finali. Ni quality na class yao waliokuwa nayo wachezaji wao. Haiji from nowhere, lazima waingie sokoni. Ndicho ambacho nachokitazama. Yes.
Bakari Nondo Mwamnyeto na Kalamu wanamwita nani yule beki Chamou Karaboue. Yeah. Unaondoka na nani?
Naondoka na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kwa nini?
Bakari Nondo Mwamnyeto nampa heshima yake kwa kile ambacho amekifanya ndani ya Young Africans. Chamou Karaboue sijamuona bado. Ndio kwanza na mechi si 8 9 bado ni mapema sana. Lazima nimpe nahodha El Capitano Bakari Nondo Mwamnyeto. Nitakuwa zimepungukiwa. Sijaona, hajawa na current form bora Chamou Karaboue. Si ndio? Hajawa na current form bora sana, hapana. Lakini kwa heshima na taadhima ninampa Bakari Nondo Mwamnyeto. Yaani Bakari Nondo nimshushe chini, nimpe Chamou Karaboue, haiwezekani. Nitaonekana mtu ajabu. Hiyo naikataa kwa asilimia kubwa. Lakini kitu kingine ni kwamba kwenye eneo la Shomari Kapombe ndani ya Simba halina mtu. Halina mtu. Moja kati ya kitu ambacho naweza kusema kimechangia kwa asilimia kubwa Simba kuishia robo finali ni kushindwa kupata watu sahihi kwenye eneo zima la kujilinda. Kwa maana gani? Upande wa Mohamed Hussein kumekosa challenge, upande wa Shomari Kapombe kumekosa challenge. Ninaona kabisa lazima walete watu wenye CV na class either ya kuwazidi au ya kufanana, kwa sababu leo hii akicheza Kijili kila mmoja anashikilia kichwa, ndio yuko kajifunga juzi hapa. Unaelewa vizuri? Maana yake nini? Quality yake ni ndogo. Kapombe piki yake aliyokuwa nayo, si ndio? Kevin Kijili hawezi kuifikia hata kidogo. Na sijajua nani kampeleka Simba Sports Club, au ndo masuala ya 10%, sielewi nani kamleta. Yaani mpaka dakika hii sielewi. Hakudeserve kwa Simba Sports Club.
Lakini kwa upande wa Mohamed Hussein walimsajili Valentino Nouma ambaye kwa mara ya kwanza toka ametua Tanzania mchezo wake wa Simba dhidi ya Namungo anaanza kwenye first 11, na ni mara ya kwanza Mohamed Hussein anakaa bench kusubiri Valentino Nouma. Unaona akienda kufiti kile ambacho amekuwa akifanya Mohamed Hussein.
Binafsi naona kabisa Valentin Nouma si challenge sahihi sana kwa Mohamed Hussein, na ndio maana bado kocha Fadlu ameendelea kumwamini Mohamed Hussein. Laiti kama kwa time ambayo amempa, si ndio? Maanake mpaka jana anakwenda kumfanyia sabu aingie Mohamed Hussein, kuna kitu ambacho amekiona kwa Valentin Nouma anashindwa kuofa either kiufundi au kimbinu, na ndio maana ikabidi amtoe aingie Mohamed Hussein. Sio kwa sababu ni nahodha, hapana. Kuna kitu ambacho Valentin Nouma anashindwa kukiofa kwa kocha Fadlu, na ndio maana kocha Fadlu anamrejesha tena, sawa, Mohamed Hussein. Bado nakataa, sio challenge sahihi kwa Mohamed Hussein, Valentin Nouma, hapana, ni ya kawaida sana, ataendelea kudominate ile nafasi.
Basi bado Simba wana safari ndefu sana kwenye kutengeneza kikosi chao katika maeneo mengi.
Yeah, ni kweli, na Simba kama kweli wanahitaji ushindani wa level ya Afrika, lazima wakachukua wachezaji wenye level ya Afrika. Hawa kuwachukua sehemu ambazo hazieleweki hawa itakuja kuwa cost. Amini ninachokwambia, hata msimu huu pia imezidi sana robo finali. Imezidi sana robo finali, labda itokee neema ya Mungu. Kwa mimi ninachokiona kwa Simba hii imetokea sana robo finali na kurudi chini.